Naam, ni tarehe 28 mwezi wa 9 ambapo kampuni ya huduma za meli ilipata ugeni. Huyu ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza aliyeambatana na katibu wa CCM mkoa pamoja na MNEC anayewakilisha mkoa wa CCM taifa. Lengo la ziara ni kutembelea na kukagua utekelezaji ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika miradi ya serikali. Baada ya ziara, hiki ndicho walichozungumza.
2020 tutakuwa tumefikia mahala pazuri sana na miradi mingi itakuwa imekamilika. Na hakika kwamba watakamilisha, lakini unajua tena mambo ya, unajua mizigo yote inapitia Dar es Salaam. Sasa kwenye bandari kule kuna mambo zake, barabarani humo kuna mambo zake. Wao wanapoweka matazamio huwaga kweli wanaweka plus or minus, yani, lakini na hakika kwamba mwezi wa tatu mwaka kesho hii meli itakuwa imekaribia sana, kama nikumalizia itakuwa final touches. Lakini sio kazi ndogo. Ungetoka baadhi ya, nitakupa mfano tu, bahati nzuri wa wenzetu wa South Korea wanapokuja hapa huwaga ni msemo ule ule, hapa kazi tu. Hizi kazi za kihandisi nishazisimamia mimi mara nyingi, kwa hiyo naona kwamba kwanza kwenye ukarabati, unajua kujenga kule ni kazi rahisi sana kuliko kwenye ukarabati. Kazi ya ukarabati ni ngumu zaidi, kwa sababu unatoa kitu kilichokuwepo unabadilisha kingine, wa design ukifitishe kwenye kitu ambacho hakikuwepo. Lakini na hakika kwamba azima ya CCM ilani ya 2015 mpaka 2020 itatekelezwa chini ya usimamizi wa jemadari wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na hakika mambo mengi hatuwezi kusema tutatekeleza 100%, lakini kazi nyingi zitakutwa zimefika hali ya juu sana.
Kwa jinsi ambavyo hapo walipofikia ni hatua kubwa sana. Kwa lile lengo la kumaliza mwezi wa tatu mwakani, inaonekana wazi watamaliza. Tusilale tu, kazi iendelee kama walivyojipanga na wasimamizi hapa walivyojipanga, waendelee hivi, na mwisho mradi huu ukikamilika utakuwa na tija kubwa sana, kwa sababu karibu miaka 30 iliyopita 40 huu mradi ulikuwa umesizi. Sasa huku tunakoendelea mradi unafufuka upya.
Lakini tunajua kuna kazi kubwa ambayo inaendelea hapa, na amekuja mwenyewe Mheshimiwa Rais wakati anaanza projekti hii ya ujenzi wa meli na chelezo, na akaahidi kwamba kazi hii inatakiwa ifanyike kwa wakati. Sasa sisi leo tumekuja kujihakikishia baada ya yeye mwenyewe Rais juzi juzi tena kupita hapa baada ya kutoka Bugando, akaamua kupita hapa kuhakikisha kazi inaendaje. Kiukweli kazi yenyewe inayofanyika hapa ya ukarabati wa meli ya Victoria na MV Butiama sio kazi ndogo, ni kazi kubwa na ngumu sana ambayo inataka usimamizi wa kila siku na wakati wote. Sasa kwa uongozi mzuri wa ndugu Eric ambaye ndio kiongozi wa hapa Marine, tumeona kazi hii kwa kweli inajionyesha na sisi tumefarijika. Lakini kikubwa ni kwamba tuna muda ambao kazi hii inatakiwa iwe imemalizika. Kwa sababu sisi tuna ahadi hizi kwa wananchi na walituamini wakasema tutafanya, na sasa tunafanya.
Eric Benedict Hamisi ni afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli nchini na ndiye haswa anayeongoza jopo zima usimamizi miradi hii mikubwa ya serikali inayogharimu takriban shilingi bilioni 152 pesa za walipa kodi.
Mimi nishukuru sana ujio wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza, katibu pamoja na mjumbe wa NEC. Wamekuja kutupa hamasa, wamekuja kututia moyo, lakini pia wamekuja kutupa ushauri ambao tutauzingatia. Tumeanza ofisini, tumekuja kwenye site, kwa hiyo tumeongea. Sasa mimi na wenzangu management tumesikia, tunafahamu kabisa kwamba wao ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya chama. Kwa hiyo wanakaribishwa muda wowote kuja kuangalia, na pale ambapo wanaona ni vizuri kutusahihisha au kutushauri wafanye hivyo. Kwa hiyo niwashukuru kwamba wamefanya hivyo kwa sababu ni wajibu wao. Kama mnavyoona miradi yetu yote inaendelea vizuri. Hakuna mradi wowote ambao uko nyuma ya wakati. Mradi yote iko kwa wakati mpaka sasa hivi. Ni kweli kazi ni kubwa. Kwa mfano ujenzi wa meli sio sana ukarabati. Ukarabati una mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vingi kwenye ukarabati ambavyo vimeonekana.
Vinaonekana vinaweza vikachukua muda kumalizika, lakini watoe shaka, sisi kazi yetu ni kusimamia mkataba tuliosaini na mkandarasi.
Kwa sasa ni miradi mikubwa minne ambayo inaendelea kutekelezwa katika bandari ya Mwanza Kusini, ambayo ni ujenzi wa chelezo, ujenzi wa meli mpya, ukarabati mkubwa wa meli za MV Victoria na MV Butiama. Kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli nchini, jina langu ni Edmond Ruta. Usisahau kusubscribe ili kupata habari hizi moja kwa moja. Hii ni Meli TV. Meli TV.